Katika hii dunia ambayo tunaishi, kuna watu wako na tabia ya kusingizia watu maneno. Unaweza kuwa hujaongea kitu, unaweza kuwa ya kwamba hauna shughuli na mtu, lakini unapata kuna wale nao kila wakati ni kukuchunguza, vile umetembea, vile umeongea, na hata yale maneno ambayo hujaongea wanakuwekelea umeongea. Wewe mtazamaji wangu, nimekuja kukuambia usishughulike na wao. Wewe usikate tamaa kwa maneno ambayo wanadamu wanazungumza katika maisha yako. Usikate tamaa kwa yale ambao maadui wanapanga kwa ajili ya maisha yako. Wewe endelea kutia bidii, endelea kufanya kile ambacho unafanya. Pale kazini unapata ya kwamba kuna mtu yeye mambo yake, kazi yake ni kupeleka mshene kwa boss, kwa yale mambo ambayo haujafanya, kwa yale mambo ambayo haujazungumza, anaenda anasema kule umesema hivi na hivi. Lakini wewe usikate tamaa. Wengine wanapeleka vitina ili ya kwamba ufutwe kazi. Lakini hata kama utafutwa kazi mahali pale ambapo unafanya, Bwana anakupangia mahali pengine ambapo utaenda kufanya kazi na utafanikiwa. Wenye vitina huwa wanadhani ya kwamba wanakumaliza, kumbe wanakusongeza kwa kiwango kingine. Kwa hivyo na wewe usikate tamaa. Usifanye hao watu ya kwamba wajipige kifua, because wakati ambapo utakata tamaa, hao watu watajipiga kifua, wataona wameweza. Lakini wakati ambapo utaendelea kutia bidii, wakati ambapo ya kwamba utaongeza bidii kwa ile kazi ambayo unafanya, kwa ile ndoa yako, hiyo ndoa yako ambayo wanataka muachane, wakileta vitina, wewe nimeona bibi yako wapi akiwa na nani na nani, mambo ya uongo, wewe zidi kumpenda mke wako. Na ya kwamba vile ambavyo niliwaambia, hatima ya vitina ni aibu. Wakati mtu analeta vitina akifikiria mtaachana, anaona mnaendelea kukaa vizuri, akiangalia hivi ni hivi, akiselect bibi ako na mimba ingine, atafunga kinywa na atafunga na ataibika. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wewe usiwaogope hao watu wako kila mahali wako, hata makanisani, sokoni wako, mahali pa kazi wako, hata manyumbani wako. Anaweza kuwa ndugu yako, dada yako, rafiki yako, watu wa karibu. Mtu wa mbali hawezi kukupiga vita. Mtu wa mbali ni rare sana akupige vita. Wale ambao wanapiga wenzao vita ni watu wa karibu na wao, mandugu, marafiki, majirani. So wewe usikate tamaa, wanakusongeza kwa viwango vingine.